Na viongozi wa kitaifa la wazee katika eneo la Madogo katika kaunti ya Tana River wameomba wakazi kuacha kubagua kikabila baada ya mapigano ya kijamii yaliyosababisha vifo viwili kufuatia madai ya uhalifu na kuvuruga biashara mjini. Mvutano ulianza katika eneo la Madogo katika kaunti ya Tana River baada ya mwanamume mmoja kuuawa wakati wa uvamizi na kusababisha mauaji ya mwingine siku iliyofuata kama kisasi. Hali hiyo imehatarisha biashara huku maduka mengi yakifungwa mapema kutokana na hofu iliyotanda katika jamii hiyo. Akiongea na wanahabari, mwakilishi wa eneo la Madogo Juma Ali alisisitiza umuhimu wa umoja, akieleza kuwa wahalifu wanapaswa kuchukuliwa kama watu binafsi na wala sio wawakilishi wa makabila yao.
Siku chache iliyopita kulikuwa na sintofahamu katika Madogo na ameuliwa upande ya huko Garsot. Hiyo isilete kwa jamii ukabila.
Mzee wa jamii Abdiraham Abadiba aliunga mkono wito huu akiwataka wazazi kuwajibikia watoto wao, akieleza huzuni kuhusu vijana wengi ambao wakiwa na umri mdogo tu wa miaka 12 huacha masomo na kujiunga na kikundi ama vikundi vya uhalifu, ila wazazi mara nyingi huwaficha. Eneo hili limekuwa likiandamwa na mashambulizi ya kundi la uhalifu linalojulikana kwa jina Kayole, ambalo wanajihami kwa visu, rungu na mapanga na kuwajeruhi wakazi katika nyumba zao. Viongozi sasa wanawahimiza wakazi waishi kwa amani na kushirikiana, wakionya kuwa migogoro ya kudumu itawatishia wawekezaji na kuzuia maendeleo katika eneo la Madogo. Blue Ismail Hassan, Runinga ya KU.